Constable.
Nakichukulia serious. Ndio tutaweza kudili na hao akina Ledina, tutaweza kudili na kina Dayoni, na tutaweza kudili na watu ambao wanashirikiana na Boke kwenye live ya Boke. Sisi ini, ndugu zangu, tumefikia hatua tampa fursa mpaka Samia anatuita magaidi. Yaani sisi tuna evidence nyingi sana kushow kimataifa kwamba ni jinsi gani serikali hii ni ya kigaidi na ni jinsi gani CCM ni ya kigaidi. Dada Uhuru, naomba hicho kitu kifanyike, mkikutana na kina Tanzanite na kina Mwangaza, mkijadili hicho kitu muweze kuaddress hivyo vitu. Ushahidi upo, tena ushahidi huko huko kwenye mitandao. Okay, la pili ni kuhusu sisi ambao tuko ndani ya nchi. Sisi ambao tuko ndani ya nchi. Hivi ndugu zangu, tumeshindwa kudili na Yona wa Chalinze, tumeshindwa kudili na Yeriko Nyerere, tumeshindwa kudili na nani mwingine, na Mwaipopo, tumeshindwa kudili na machao wengine. Kuna mmoja anaitwa sio Alfanani, anasema eti tumchambe nani, tumchambe Nuru. Tunashindwa kudili na kina Mwandambo. Je, hiyo inaashiria kweli tunaweza kudili na Samia? Narudia, sisi ambao tuko ndani ya nchi, achana na ndugu zetu kina Uhuru ambao wako watu wa uzunguni. Mwandambo anakaa uzunguni hapo Mbeya, hata kumwagia ndoo ya mavi. Mimi sitaki, mimi sisemi kwamba Mwandambo auawe, si kufanyike mauaji. Mimi sitaki hivyo vitu, mimi si support, kwa sababu mimi napigania haki, lakini mfanye kitu ambacho huyu mtu atakoma kufanya hivi vitu. Mimi sitaki nilete hasira sana, oh, sio akauawe akufanya, sitaki hayo mambo. It's not business to me. Mmeshindwa kufanya shambulizi lolote litakalomfanya mtu aache usenge kufanya mtandaoni. Nyinyi watu wa uzunguni Mbeya, yani tunataka tudili na Samia lakini hatuwezi kudili na Mwandambo. We are serious. Watu wanatambatamba mitandaoni, mtu anatukana anasema hii eti Heche shoga, Lissu shoga. God damn. Nyinyi watu wa uzunguni Mbeya, yani mnasema mnadili na Samia, mmeshindwa kudili na Mwandambo. Nyinyi watu wa Kigamboni mnasema mnaweza kudili na Samia, mmeshindwa kudili na Yeriko Nyerere. Nyinyi watu wa Kinondoni, nyinyi watu wa Kinondoni mnasema mnataka kudili na Samia, mnashindwa kudili na Mwaipopo. Sisi watu wa mitandaoni tunasema tunadili na Samia, tumeshindwa kudili na Boke, tumeshindwa kudili na Ledina, tumeshindwa kudili na Kizumba, tumeshindwa kudili na nani yule Dayoni. We need to be serious. Mafanikio yanaonyesha unafanikiwa, mafanikio yanaonyesha unafanikiwa katika hali ya udogo ndio yanaonyesha ipo siku utafanikiwa katika, ndio yanaonyesha ipo siku utafanikiwa katika hali ya ukubwa. Tunahitaji tuwe serious kwenye hizi movement. Tuko wengi, ukienda kwenye mitandao ya kijamii uko Facebook, comment zinajaa zinamponda tu Msigwa. Ukienda Instagram comment zinajaa zinamponda tu sui nani. Je, hizo hasira tuzipeleke katika uhalisia? Yaani Mwandambo wa kutamba jamani. Ndugu zangu, Mwandambo wa kututambia kweli Mwandambo. Yona ya Chalinze anajichanganya changanya mpaka anaenda kuvuta nani shisha. Yaani akitoka pale kuvuta shisha anakuja kumtukana Heche, anakuja kumtukana Lissu. We are serious ndugu zangu. Hilo la pili. La tatu na la mwisho ili niendelee na mambo yangu. Iko hivi. Sijajua userious wa maandamano ya tarehe 8 mwezi wa 8 yajayo. Sijajua userious wa maandamano ya tarehe 8, ya tarehe 8, ya 8 ya mwezi ujao mwezi wa 8. Lakini kitu ambacho mimi nilishauri siku chache baada ya maandamano tarehe 7 mwezi wa 7, nilisema hivi, katika haya maandamano tuwe tuna plani mbili. Shida moja ndugu zangu, tuambiane ukweli, na ukweli ndio unatujenga. Kupeana sifa ambazo hazitujengi, hazitupeleki mbele. Shida moja ndugu zangu, tuna focus ndogo sana kwenye hoja za msingi, kuzitekeleza na kuzishika.
Watu wanaongea vitu vya msingi sana, lakini kuvitekeleza na kuvishika, watu wanapiga nondo za msingi sana, zile nondo kuziishi na kuzitekeleza. Tusiwe followers wa hoja maarufu tu, tuwe followers wa hoja critical. Iko hivi ndugu zangu, iko hivi ndugu zangu. Sasa hivi mimi nilisuggest kwamba kuwa kuna maandamano ya aina yanayotengenezwa kwa aina mbili, unplanned protest na planned protest. Planned protest ni maandamano ambayo ni ya kupangwa, ndio hayo ambayo tunasema nane nane kutakuwa kuna maandamano na tunajiandaa. Lakini unplanned ni maandamano ambayo yanatokea pale inapoonyesha fursa ya kuandamana. Nilionyesha mfano maandamano yaliyotokea Tunisia. Tunisia baada ya kijana anaitwa Mohamed Bouazizi kunyang'anywa bidhaa zake na halmashauri kwenye mji wao, si wapi, nadhani itakuwa mji wa Tunisia. Baada ya kunyang'anywa mali yake akajichoma moto. Alivyojichoma moto, nchi nzima ikaamka hapo hapo. Hayo maandamano hayakupangwa, hayakutangazwa, ikaamka hapo hapo. Na sisi lazima sasa hivi tuwe so active. Nilisema kwamba miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha, Dodoma ngoja tuiache kwanza. Mwanza, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam, Songwe. Hii miji ambayo watu wameamka, yani ukitia gia tu mzee ngoma linaenda. Nilisema hii miji kama itatokea fursa ambayo kundi lolote limeonewa, kundi kubwa, itangazwe live hapa, tuende tuungane na hilo kundi, ianze maandamano kitaifa hapo hapo. Sijui kama naeleweka. Namaanisha kwamba kwa kuwa hata maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 changamoto ilikuwa ni kuwaunganisha watu waliotoka kuwa kundi moja. PFD alitoka, Sabrizi alitoka, Baba Zulich alitoka, nani mwingine Ushindi alitoka, na hawa wote walikuwa mkoa mmoja. C6 alitoka. Kazi ilikuwa ni kumuunganisha C6, Sabrizi, PFD na watu wengine kuwa kundi moja. Kwa ni watu waliotoka, lakini walikuwa ni watu ambao hawako sehemu moja. Kwa hiyo ndio maana kupitia hii changamoto ukaja ubunifu kwamba sasa hivi kama kuna kitu kitatokea Dar es Salaam, let's say kwa mfano Kibaha ikatokea Kibaha, yani ikatokea Kibaha kuna watu wamebomolewa nyumba, wale watu wamekusanyika wako 400, umenielewa? Wanalalamika kubomolewa nyumba zao. Sisi kwenye hizi live tunawasha live kwamba ndugu zangu we, tustati maandamano sasa hivi, live zinawaka huku, tunasema jamani, tukutane Kibaha, kuna watu 100. Tukijichanganya na wale watu 400, tukaambia ndugu zangu, hapa hapa tuanzie hapa, tunadai haki za kitaifa. Hapo hapo maandamano yanaanza immediately. Kwa sasa hivi kinachotakiwa kuwa na jicho pale inapotokea kuna kundi kubwa la watu limeonewa, aidha ni bodaboda, aidha ni machinga, hapo hapo tunaita maandamano kwa wakazi wa Dar es Salaam, nendeni muungane na machinga wako Kariakoo. Wewe C6 nenda kwenye hilo kundi, wewe si Baba Zulich nenda kwenye hilo kundi. Mkifika pale mwanze kusema Samia must go, mliamsha hapo hapo. Huo ndio mkakati wangu ambao mimi nimeuleta baada ya changamoto za tarehe 7 mwezi wa 7. Sasa wakati tunafanya hiyo mikakati, kwa sababu hivyo vitu haviji kila siku, pia tuwe tuna maandamano ambayo tunapanga, ambayo ndio haya amesema tarehe 7 mwezi tarehe 8 mwezi wa 8. Sasa nisiwe mzungumzaji sana, lakini hiyo ndio draft iliyokuwepo kwenye akili yangu, na hiyo ndio mikakati ambayo imekuwepo kwenye akili yangu. Cha kwanza nilichozungumza, ndugu zetu wa diaspora, jaribuni kwa ripoti sana hao akina Lidna, hao akina Dayoni, ili kwa sababu tusiseme tu kwamba ngoja tu hawana lolote, hawana lolote. Hapana. Ushanielewa? Kitendo cha kuweka picha ya mtu pale ni kitu hatari sana. Yaani hata kama sio jeje, lakini yule aliyeweka usalama wake upoje?
So ndugu zetu wa abroad, jaribuni kutag na kutembelea hizo balozi, waambieni hawa watu wanaoishi katika nchi zenu ni watu ambao wanashirikiana na mtu aliyewekewa sanction. Msiseme serikali. La pili, sisi ambao tuko ndani ya nchi, mimi si support mtu kuuawa, si support kufanyaje, kwa sababu mimi ni mpigania haki, lakini tumeshindwa kumpiga vibao hata, yani tumeshindwa kumfuata kumpiga vibao hata nani Yeriko Nyerere, hata kummwagia ndoo ya mavi Yeriko Nyerere. Tumeshinda hata kumvua nguo huyo huyo Mwaipopo tukamtembeza uchi. Tumeshindwa kumfuata huyo si nani, kumfuata huyo si Mwandambo. Huyo Mwandambo tukamvalisha dela tukamtembeza uchi, tumeshindwa. Sasa kama tunakuwa hatuoneshi impact kubwa, kama tunashindwa, yani kama tunashindwa kuvua dagaa, je, tutaweza kuvua kambale? Tutaweza kuvua samaki wakubwa? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Alichoongea kaka Kwizi kina mantiki mno. Kama tunashindwa kuwafuata dagaa, samaki tutawaweza? Endelea kaka PFD.
Asante sana host. Asante sana kwa kunipa nafasi. Nimesikiza sana brother Baba Zurich hapo. Umeongea vitu vya msingi sana. Vitu vya msingi sana. Lakini kitu ambacho nataka tukumbushane ni kitu kimoja cha muhimu sana kwamba hakuna mkakati wowote ambao unaweza ukafanikiwa pasipokuwa na trust kati yetu. Yaani tutaongea maneno mengi sana. Tutasema kila aina ya kitu, sijui tunashindwa kufanya hivi, tunashindwa kufanya hivi, lakini bila kutengeneza trust itakuwa ni wimbo wa taifa kila siku. Kwa sababu napenda sana kuangalia maandamano ya Sabasaba. Maandamano ya Sabasaba for the first time tumeona kuna taharuki zimefanyika ground. Wale watu naamini kabisa hawakufanya kwa sababu sisi tunaongea hapa kwenye hizi live. Hapana. Hawa watu walifanya kwa sababu kwanza waliweza kutengeneza trust kati yao, kama ni wawili, watatu, wanne, wakaaminiana, ikafikia hatua wakaja kufanya hilo ambalo tumeliona ground. Kuongea peke yake haitoshi. Kwa ni lazima tutengeneze uaminifu kati yetu sisi wenyewe ambao wako tayari, ambao wako ground kimapambano, ili muweze kufanikisha. Kwa sababu kama Baba Zurich nimekusikiliza sana hapo, umeongea vitu vizuri sana. Lakini ukija kuangalia hivyo vitu ambavyo umeviongea hapo, msingi wake upo kwenye trust. Kuna vitu haviwezi kufanyika kamwe kama hauna watu watatu, wanne, watano ambao mnaaminiana. Na hiki kitu tumekizungumza sana, hiki kitu tumekizungumza sana kwamba ni lazima tutengeneze trust kati yetu. Na mimi niliwahi kusema kwamba tunaposema trust hatumaanishi kwamba tujuane. Sio tujuane, tufahamiane. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya kujuana na kufahamiana. Kuna tofauti mkubwa sana. Sasa sisi wanaharakati inatakiwa tufahamiane, sio tujuane. Yaani mimi inatakiwa Baba Zurich nibakie hapo hapo, msimamo wangu ubakie hapo kufahamu kama Baba Zurich, na hiyo profile uliyoiweka hapo iishie hapo hapo, ni kufahamu Baba Zurich ndio huyo uliyemweka kwenye hiyo profile. Lazima tufahamiane, lazima tuishie hapo sasa kwa sisi wanaharakati. Lakini ukitaka kuja kumjua Baba Zurich more than hiyo na more than hilo jina naloliona hapo, hapo ndipo tunaanza kuleta matatizo. Hapo ndipo tunaanza kuleta sasa hatari kwa sisi wanaharakati. Kwa kumbe wanaharakati inatakiwa tufahamiane na sio kujuana. Tuishie kwenye kufahamiana, hiyo inakuwa ni usalama zaidi. Tunafahamiana vipi? Kwamba ni lazima tubaki hapa, ni lazima tubaki hapa kwenye harakati, kwamba mimi lazima nikufahamu wewe kama mwanaharakati. Baba Zurich umeongea kwamba ulikuwepo upo ground, kuna wengine walikuwepo wapo ground, lakini unakuja kukuta kwamba hii nguvu ilishindwa kuungana, kwa sababu hata Baba Zurich kila siku nakuona hapa unapiga nondo Sabasaba, uje uniambie uni text inbox PFD, niko ground, niko sehemu fulani, bado haitoshi mimi kusema nije sehemu uliopo, kwamba ni bado unakuta kwamba je, Baba Zurich ni kweli ni mpigania haki au ananiita niende ili niwe chambo? Sasa unakuja kukuta kwamba hii kitu Inakuwa inazidi kutuweka kuelekea kwenye ushindi, inakuwa inatufanya tuwe tunaenda slow but sure, slow but sure. Sasa labda niwaambieni kitu kimoja jamani, tuwekeni uoga chini. Tutakuwa kila siku tunaishia kuongea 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 kama tu hatutokuwa na trust kati yetu. Trust ndio itatufanya sisi tuweze kujenga na kufanikisha mikakati yote ambayo tunaiongea kila siku. Leo nimeona posti moja ya dada Mange. Kaelezea sana, akasema nimesoma pale, lakini kitu ambacho nimejitahidi kupita nacho, nimeona huku mwisho anasema kwamba ni lazima tutengeneze ground work. Lazima tuwe na ground work. Ukija kuona hii ground work pasipokuwa na trust haiwezi kufanyika. Na yani huwa kila siku nawapongeza sana watu ambao walifanya kazi ya vipeperushi. Nikiviona barabarani moyo unajawa na furaha kwamba naona hawa watu na kama mnavyoona polisi walitoa milio, oh, wanaosambaza vipeperushi tutawakamata, lakini hata mpaka sasa hivi hajakamatwa hata mmoja. Kwa unakuja kuona kwamba hawa watu walipita na trust. Hii groundwork ambayo ameizungumza dada Mange leo, pasipo na trust itakuwa ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu, na tutaendelea kila siku kupiga kelele hivi hivi. Lakini ila kitu kikubwa cha kuongea ni kwamba tusikate tamaa.
Au PFD inaitwa au kwa lugha ambayo inaweka karibu sana kuielewa, grassroots.
Yeah.
Grassroots, yes.
Asante sana. Kitu kama hicho. Sasa unakuja kuona kwamba inatakiwa Baba Zurich uamini kwamba PFD ni mpambanaji kweli. Mimi binafsi nimeshakutana na ataki nyingi sana. Nilikuwa naambiwa mimi ni polisi, naambiwa mimi ni nini, lakini huwa kila siku nilikuwa napenda sana kutumia neno langu kwamba siku zote uongo, ukweli huwa ni mvumilivu, lakini uongo hauwezi kuvumilia. Nikimaanisha kwamba mtu alikuja kwa sababu yake utamjua tu. I need hauhitaji muda mrefu sana, lakini ukweli huwa ni mvumilivu. Mimi nimepigwa ataki nyingi sana, muda mrefu sana. PFD ni polisi, ni polisi, ni polisi, ni polisi, ni polisi, ni polisi, ni polisi. Lakini mpaka leo nimesimama imara kwa sababu najua hiki ninachokipigania. Sasa hata kama mtu leo akikuataki kwamba wewe ni mamluki, hata kama mtu akikuataki wewe ni polisi, kama wewe nia yako ni kupigania haki, simama strong, kwa sababu ukweli utakuja tu, utajulikana, japokuwa huwa una take time. Sasa hiki ni kitu ambacho huwa napenda kukiongea kila siku na kuambia kwamba watu ni lazima tukubali kuweka uoga chini ili tuweze kufanikisha hii mikakati. Sasa hiyo nilikuwa nachangia kutokana na mada ya brother Baba Zurich hapo. Sasa nataka niongee kitu kimoja ndugu zanguni, nataka niongee kitu kimoja cha muhimu sana ambacho nimekifikiria kutokana na hizi propaganda ambazo zimetokea siku mbili tatu nne tano. Watu wanaenda hivi, watu wanaacha harakati, watu wanaenda hivi, wanaongea ongea, wengine wanaacha mapambano, wanatoa sababu zao, sijui napitia shida, sijui nini na nini. Nikaona ni vyema nikipata time nizungumzie hichi kitu. Unajua, na hasa nazungumza na wanaharakati ambao bado tumesimama strong mpaka sasa hivi. Nafikiri hii itakuwa inawahusu sana, hii itakuwa inawahusu sana. Unajua kwenye mapambano kama haya ndugu zanguni, inafikia hatua pale ambapo unaona wale ambao mlikuwa mnasimama nao bega kwa bega, wale ambao mlikuwa mnapaza nao sauti mitandaoni, ghafla wametoweka. Wengine wamekata tamaa na kuweka silaha chini. Wakisema kwamba hali ni ngumu, wakilialia hali ni ngumu, sijui ni njaa. Wengine wameamua kunyamaza kabisa kwa ajili ya kulinda maslahi yao, na wengine wamekata tamaa na kurudi kwenye maisha yao ya kawaida. Nataka niwaambieni kitu kimoja cha msingi sana, hasa sisi ambao tumebaki kwenye mapambano, tusistuke kuona watu wakiondoka, tusistuke kuona watu wakiondoka, wala msistuke kuona watu wakikimbia. Hii hofu ambayo tunakabiliana nayo kila siku. Kujitoa muhanga kwa ajili ya wengine sio jambo jepesi linaloweza kumfanya kila ambalo anaweza kafanya kila mtu. Hapana, ni mzigo mzito, ni mzigo mzito sana ambao sio kila bega linaweza kuibeba. Lazima hicho kitu mkitambue, wanaharakati wenzangu. Watu wanapoacha mapambano mapema, wasameheni, waacheni waende. Hawakuwa wabaya, ila pumzi yao ya ndani ilishindwa kuhimili shinikizo la nje. Na vile vile ni lazima tuelewe kwamba hivi kwa nini harakati ni imani na sio watu.
Ukifahamu ili neno litazidi kukupa sana uimara wa mapambano. Kosa kubwa tunalolifanya sisi tunaobaki ni kuruhusu kuondoka kwao kutushie kusudi letu. Hilo ni tatizo kubwa sana. Hapo ndipo tunapofeli. Hapo ndipo tunaposahau msingi mkuu wa kile kilichotuleta sisi wote hapa TikTok. Kama ulikuwa hapa kwa sababu ya mwanaharakati X au Y, basi hakika utaondoka siku tu yeye akiondoka au akinunuliwa na UVCCM. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kama ulikuwa hapa kwa sababu ya kushangiliwa na umati wa watu, siku umati ukikimbia kwa hofu, na wewe utakimbia tu. Lakini mimi nataka niwaambieni kitu kimoja sana cha msingi. Harakati hii haikuzaliwa kwa sababu ya watu. Harakati ilizaliwa kwa sababu ya imani. Watu ni vyombo tu tunavyopita. Watu ni vyombo tunavyopita. Watu wanazeeka, watu wanachoka, watu wanabadili mawazo, watu wanashindwa kuhimili njaa, watu wanatishwa na wanakubali kutishwa. Watu wana kasoro, watu wana bei zao wananunuliwa, na watu wanaanguka. Lakini imani haina bei, imani haina bei, imani haichoki, imani haitishwi na bunduki, imani haifi hata siku moja. Ndio maana unaweza kuona leo wakina brother Soka walikuwepo kipindi mimi brother Soka namuona kwenye mitandao, mimi nilikuwa kabisa bado sijaanza haya mapambano, nilikuwa sijaanza kabisa, lakini unaweza kuona kuna maneno aliongea brother Soka. Aliongea, unaweza ukamuua Soka, unaweza ukampoteza Soka, lakini hiki ninachokipigania hauwezi kukiua hata siku moja. Lakini leo hii sisi wote, hata mimi mpaka najishangaa, tumeshakuwa kwenye haya mapambano, wakati mimi kipindi cha brother Soka nilikuwa kabisa sipo kwenye haya mambo ya kupigania haki. Nilikuwa naendelea, yani nilikuwa tunamuonaona tu Instagram anaongea, sema brother anaongea kweli, lakini anahatarisha maisha yake. Lakini unaweza kuona kitu alichokuwa anakifanya Soka leo hii mimi huyu huyu na mimi nakizungumzia, au hata sisi huku TikTok tumeweza kukizungumzia. Hiyo ndo sifa ya harakati, kwamba harakati ni imani. Harakati ni imani. Imani ni kile kitu kilichopo ndani yako kinachokukosesha usingizi pale unapoona mtoto wa mnyonge anakosa haki ya msingi. Imani ni ile sauti ya ndani kabisa inayokataa kukubaliana na uonevu, hata kama dunia nzima inasimama inasema nyamazeni ili maisha yenu yaendelee. Pale unapokataa, hiyo ndio imani. Ukielewa kuwa unachopigania sio mtu bali ni imani ya haki, hautaangalia nani amekimbia kushoto kwako au nani ameanguka kulia kwako. Wewe utatazama mbele kwa sababu unajua kile kilichopo ndani yako ni kikubwa kuliko hofu inayokuzunguka. Hiyo ndo sifa ya harakati. Kwa hiyo tunapoona watu wanazidi kuputika, tulikuwa nao, tulikuwa tunapiga nao kelele, usiwaangalie wala usiwajadili, waache waende, kwa sababu hakuna aliyeitwa kwenye mapambano. Kila mtu alikuja kwa nafasi yake mwenyewe, kwa maamuzi yake mwenyewe. Tunakosea sana tunapokuwa tunawajadili watu ambao wameacha mapambano. Ndugu zanguni, hii ni imani, sio watu. Sasa na vile vile kwenye harakati lazima tutambue falsafa ya mchujo. Lazima tutambue falsafa ya mchujo, na kwa nini lazima tuendelee kupambana na hiki tunachokifanya. Kuna swali linaweza labda likawa linakuumiza sana kichwani mwako. Kwamba sasa kama wengi wanaacha, na kama hofu ni kubwa, kwa nini tusiache na sisi? Au kwa nini tuendelee kufanya hiki tunachokifanya? Ndugu zangu, tunapaswa kuendelea kwa sababu moja tu kubwa. Mchujo huu unaotokea sasa hivi ni wa lazima. Kama unaona kuna mwanaharakati tulikuwa naye labda leo hii hayupo, huo mchujo unaotokea ni lazima utokee. Lakini kwa uzuri kabisa ambapo watu wengi hawaoni, hiyo ndio baraka iliyojificha. Ni vile tu bado hamjajua. Hiyo ndio baraka iliyojificha. Unapoona watu wanapukutika, kwa sababu kupigania haki sio marathoni ya kilomita 2, ni ndefu, ni ndefu, ni ndefu. Kwa hiyo kuna wale ambao wanakuja maybe kwa famous, kuna wale ambao watakuja labda kuna kitu wanakihitaji, kuna wale watakuja ambao wanapenda wakiposti wapate likes nyingi, wapate viewers nyingi, wapate comments nyingi. Hao wote tupo nao, hao wote tupo nao kwenye njia. Kwa hiyo pale wanapoona hichi kitu mbona kama kimesizi, lazima waondoke, kwa sababu kile alichokuwa anakitaka hakioni.
Kwa lazima kwenye haya mapambano ya haki tugundue haki haipatikani kwa muda mfupi hata siku moja. Ni lazima mchujo upitike, watu watachoka na watabaki wale ambao wako imara, wale ambao wanapigana hiki kitu kutoka ndani ya moyo, wenye imani, ambao wana uchungu na damu ya ndugu zetu waliopoteza maisha mwezi 29 kwa kudhulumiwa. Lazima tubaki hao, lazima tubaki hao ili tuje kupata ushindi. Lakini vile vile niwaambieni ndugu zanguni, hakuna mabadiliko yaliyowahi kuletwa na umati wa watu 1,000 au 10,000 wenye mashaka na unafiki katika harakati hata siku moja. Mabadiliko yote makubwa duniani yanaletwa na kikundi kidogo sana cha watu wachache, watu wachache waliochujwa na kubaki, wale ambao mioyo yao imesafishwa kwa moto wa matatizo na hofu, lakini wakashindwa, wakakataa kabisa kuinama. Hiyo ndio sifa ya kupigania haki. Kama kila mtu leo hii angejitolea kwa dhati katika mapambano, kama kila mtu angejitolea kila, yani I mean dunia nzima, sisi wote binadamu wote wangekuwa wanajitolea kwa dhati katika mapambano, basi kusinge kuwepo na neno shujaa, kusinge kuwepo na neno shujaa duniani. Shujaa lisingekuwa na maana tena, neno shujaa lisingekuwa na maana tena. Tofauti kati ya shujaa na mwoga, sio kwamba shujaa haogopi, mwelewe, sio kwamba shujaa haogopi. Wote wawili wana hofu, wana hofu sawa kabisa. Tofauti yao ni moja tu. Muoga anairuhusu hofu imtawale na kumrudisha nyuma, lakini shujaa anaamua kutembea mbele hata kama anatetemeka kwa hofu. Kwa wanaharakati wenzangu, iko kitu lazima tukitambue ndani ya mioyo yetu. Ndio maana mimi hata kama kuna jina nilikuwa naliona hapa, hata kama kuna mtu tulikuwa tunapiga naye nondo, siku nikiona kaondoka hutonisikia namzungumzia hata siku moja. Yaani nakuacha uende kwa sababu aliyekuita hakuna aliyekuita, hakuna aliyekuita. Kama umeamua kuondoka, ondoka, piga kimya. Ukiona mtu kaondoka maneno maneno mengi, maneno maneno mengi, ujue huyo hakuwa mpigania haki. Kuna lile alikuwa analitafuta, sasa analikosa, anaanza kupayuka payuka. Hiyo ndo, hao ndo watu ambao lazima waishie njiani, na hiyo ndo falsafa ya mchujo wa kupigania haki. Lakini ndugu zanguni, ni lazima tutambue kwamba ni kwa nini tunatakiwa kuendelea. Ni kwa nini tunatakiwa kuendelea? Tunajitoa kwa sababu tusipofanya sisi leo, kizazi kinachokuja kitalipa gharama kubwa zaidi ya kesho. Tunajitoa kwa sababu kama tukinyamaza wote, basi dhuluma itahalalishwa. Dhuluma itahalalishwa na kuwa sheria. Na nyinyi mtu mnaona sasa hivi watu wanatekwa, watu wanapotezwa ovyo, sheria haisemi kitu chochote, serikali haisemi kitu chochote. Hiyo ndo gharama ya kukaa kimya. Hiyo ndo gharama. Sasa hivi kutekwa watu imekuwa kawaida. Can you imagine? Binadamu kuuliwa imekuwa kawaida. Yaani mtu anakufa from nowhere. Watu wanaongeongea porojo tu, eti imetoka. Amekufa dereva wa John Heche. Kifo cha ajabu, mtu ameuliwa, lakini angalia sasa hivi imekuwa kawaida. Sasa jiulize wewe, unaendelea kukaa kimya, siku yako inakuja, siku yako inakuja, siku ambapo utafikiwa na utakapoamua kusema kwamba nataka niongee haki, nataka niongee ukweli, ndo siku ambayo utapotezwa. Ipo mifano mingi, tusiende mbali. Yupo Mheshimiwa Polepole. Mheshimiwa Polepole alikuwepo ndani ya mfumo, alikaa kimya kipindi ambacho alikuwa na sauti, kipindi ambacho alikuwa na uwezo wa kupiga kelele, alikaa kimya. Kipindi ambacho angeweza kuwabadilisha labda UVCCM au wana CCM angeweza kuwabadilisha, kwa sababu alikuwa ana sauti kubwa, alikuwa ni katibu mwenezi wa chama, angeweza kupiga kelele, labda leo hii watu wangebadilika. Alikaa kimya. Lakini siku ambayo huwa nasema kila siku, moyo haudanganyi, moyo haudanganyi. Yaani wewe hapo ulipo utapiga kelele, utasema uongo, lakini moyo wako utakwambia hapa umesema uongo. Utadanganya kwenye mdomo, lakini moyo utakwambia hapa umedanganya. Utanidanganya mimi kwa sababu nakuona kwa macho ya nyama, lakini moyo haudanganyi, utakwambia hapa umedanganya. Utaiba, watu hawatakuona, ila moyo utakwambia umeiba. Hiyo ndo sifa ya moyo. Ndio maana tunasema harakati ni imani. Imani ipo ndani ya moyo. Huwezi kuudanganya moyo. Kama umeamua kweli kuja kupigania haki, moyo unakwambia kapigane. Hata ukutane na changamoto vipi kiasi gani, hata ukutane na hatari vipi kiasi gani, huwezi kuacha kupigania haki kwa sababu moyo umekuambia. Imani ipo ndani ya moyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkiona watu tuliokuwa nao hawapo au walikuwa ni waongo, ila moyo wake ulikuwa unamwambia wewe, huku sio kwako, huku sio kwako, unajidanganya, kwako ni kule, kwako ni kule, toka mara moja. Sasa inachukua muda tu, na muda ukifika utaondoka, kwa sababu Mungu aruhusu haki ipatikane wakati bado tuna makando kando kwa sisi ambao tumebeba maono, sisi ambao tumeamua kuwasemea wale wanyonge wasioweza kusema. Kama bado tuna unafiki, kama bado tuna ubinafsi, mioyo yetu haijafunguka, kamwe Mungu hawezi kuruhusu haki ipatikane. Tutaendelea kusubiri hivi hivi, tutaendelea kusubiri hivi hivi, tutafanya hivi, itatokea, tutajifunza hiki. Na sasa hivi nafurahi sana ndio maana kila siku nasema trust the process, na tusiangalie ushindi mkubwa. Sasa hivi nimeona baada ya Sabasaba, nimeona sisi wenyewe wanaharakati tunaanza kuelekezana, jamani. Kwenye hizi live ambazo tunazungumzia harakati, kidogo tuweni na stara ya maneno, tuwe na stara ya maneno, kwa sababu kuna watu wanatusikiliza, kuna watu wakubwa. Imagine, tunaelewana? Huo ndo ushindi. Usiangalie ushindi mkubwa, yaani vile vitu vidogo ambavyo tulikuwa tunavifanya tunaanza kurekebishana, huo ndo ushindi ambao tunausemea kila siku. Ushindi mkubwa unakuja baada ya ushindi mdogo. Sasa bado niendelee kwenye pointi yangu. Kwa nini lazima tuendelee kufanya vitu tunavyofanya? Tunajitoa kwa sababu thamani ya maisha ya mwanadamu haipimwi kwa idadi ya miaka aliyoishi duniani, ndugu zanguni, kwa kupiga magoti. No, bali inapimwa kwa mchango wake tu wa kusimama wima kutetea utu hata katika nyakati za giza nene. Kuna wanaharakati nasikia eti mitoka nimeanza kupigania haki, napitia maisha magumu, si mambo yangu yamekuwa yaendi. Yani mpaka unasikiliza mpaka unashtuka. Unasema hivi kweli huyu alikuwa mpigania haki? Huyu alikuwa ni mwanaharakati? Yani unakuwa mwanaharakati, unapitia maisha magumu, unakuja kulalamika. Inafikirisha sana. Inafikirisha sana. Lakini nini wito wangu ndugu zanguni? Nini wito wangu? Mimi nataka niwaambie ni kitu kimoja, hasa ambao mnanisikiliza hapa sasa hivi. Usione kama umeachwa peke yako, wala usione kama unapitia maisha magumu. Futa hayo mawazo mara moja. Hatujaachwa peke yetu. Sisi wote tunaopigania haki hatujaachwa peke yetu. Hata kama leo hii tunapiga nondo, tumejificha kwa sababu ya usalama wetu kwa serikali hii batili, tusione tuko peke yetu. Ngoja niwaambieni siri moja ya kupigania haki. Kila mtu anayeamini katika haki, kila mtu anayeamini katika haki, popote alipo duniani, yuko pamoja nasi kiroho. Ndio maana unaona sisi tuna uwezo wa kuandika barua. Nimesikia hapo Baba Zuri kaongea. Kuna watu sasa hivi wameanzisha mambo ya kudhalilisha wanaharakati. Wanaposti picha zao pasipokuwa na ridhaa yao. Ndugu zangu, niwaambieni tu, labda kwa sababu tuko Tanzania au labda kwa sababu tuko Afrika, lakini tungekuwa katika nchi ambayo inafuata misingi ya haki za mtu, misingi ya kibinadamu, hawa watu wanaoposti picha za watu bila ridhaa yao ilikuwa ni kesi kubwa sana, na wangelipa mamilioni ya fedha. Wangelipa mamilioni ya fedha, mimi nawaambieni. Lakini kwa sababu tupo kwenye utawala batili, tupo kwenye utawala wa kidikteta, tupo kwenye utawala wa damu, tupo kwenye utawala ambao umekunywa damu za ndugu zetu, hauwezi kuangalia vitu kama hivi. Ndio maana kila mmoja ambaye anafanya kitu ambacho ni hatari kwa mwenzake, uongozi huu batili utamsapoti. Utamsapoti. Kwa hiyo tusikate tamaa. Sisi wote ambao tunapitia kipindi hichi hatuoneshi information zetu, hatuoneshi identity zetu kwa sababu ya usalama wetu. Tusikate tamaa. Kuna mamilioni ya watu wako Ulaya, wako Afrika, wapo Ghana, wapo wapi. Hawa wote wapo na sisi tunaopigania haki. Hiyo ndo sifa ya kupigania haki. Sasa lazima tutambue kwamba ndugu zanguni, safari hii ni ndefu. Safari hii ni ndefu sana, na safari hii ni nzito, ni nzito sana. Itagharimu amani yetu, itagharimu usingizi wetu, na wakati mwingine itagharimu mpaka mahusiano yetu na watu wa karibu. Lakini hii ndiyo bei ya kupigania haki, hii ndiyo bei ya kupigania uhuru, na hii ndiyo kodi ya utu tunaopigania. Lazima iko kitu wanaharakati wenzangu mkifahamu. Wacha wajivuni waondoke, wacha waoga wakajifiche chini ya vitanda vyao, wacha wale walioingia kwa ajili ya kupiga picha na kupata likes za mitandaoni watafute biashara nyingine ya kufanya. Safari hii haihitaji abiria wengi, safari hii tunaoifanya haihitaji watu wengi, inahitaji watu wenye nia ya dhati ya kupigania haki. Sasa ndugu zanguni, Tusimameni imara, hata kama mikono yetu inatetemeka kwa hofu ya usalama. Tusiruhusu kamwe, usiruhusu akili yako ikubali kushindwa. Sisi ndio walinzi wa matumaini ya wanyonge, wale waliobana koo, wasioweza kupaza sauti. Msifikirie kila wanaotupinga eti kwamba wanafurahi vile wanavyotupinga. Hapana, wale wengine ni waoga, wengine ni waoga, wana hofu, wanaogopa, mimi nikisema hivi nitapotezwa. Kwa hiyo kwa sababu anaogopa, anaona naye aonekane anasapoti serikali batili. Hakuna kitu kipya chini ya jua, hakuna kitu kipya chini ya jua. Hata zamani ilikuwa ni hivyo hivyo. Serikali hii batili hakuna kitu kipya inachokifanya. Serikali yoyote ikiingia madarakani pasipokuwa na sapoti ya umma, ikiingia madarakani kwa kutumia nguvu, kwa kutumia power, ni lazima wafanye haya wanayoyafanya. Hakuna kipindi tunachopitia kipindi kigumu sana kama sasa hivi, kwa sababu utawala uliopo ni utawala wa damu. Utawala wa damu ni mbaya sana, damu zitaendelea kumwagika tu. Yaani ukishashika kitu umeshika kiti cha utawala kwa kunywa damu za watu, basi usitegemee itarudi hali ya kawaida. Ndio maana unaona CCM wanapambana kadri wawezavyo kurudisha hali ile ilikuwepo kwenye taifa letu, lakini wanashindwa, wanashindwa na never, kamwe haitowezekana kwa sababu wamekaa madarakani kwa kunywa damu. Sasa damu itaendelea kumwagika tu, lazima. Ndio maana sasa hivi watu wanakufa, wanakufa tu, watu wanauliwa, wanauliwa. Unajua kwa sababu gani? Iko hivi, labda niwapeni mfano mmoja. Mimi nataka kumuua mtu fulani, let's say nataka kumuua mtu fulani, lazima kuna mwenzangu au wenzangu nitadiscuss nao, tutapanga nao mikakati.
Sorry kaka PFD. Sorry, sorry. Kaka Animo kajiandae kufungua live. Nilikwambia mimi sina leo umeme, kajiandae kufungua live. Malizia PFD.
Haya, poa.
Okay.
Ngoja nifungue huko.
Ngoja nimalizie, tutahamia huko, tusichoke jamani. Hayo ndo maisha yetu wanaharakati, tunahama, tunaenda huku, tunaenda huku mpaka ushindi upatikane. Sasa nimalizie story kwamba mimi nataka kumuua mtu mmoja. Yule mtu ambaye nataka kumuua, let's say labda anafanya mambo yangu yasiende, nitashirikisha wenzangu wawili watatu. Jamani, nataka kumuua mtu fulani. Ah, okay, tutapanga mipango yetu, tutafanikisha kumuua yule mtu. Tukishafanikisha kumuua yule mtu tayari ujue hapo tayari umeshamwaga damu ardhini. Kinachofuata ni nini? Katika wale watu ambao tulikuwa tunapanga hiyo mipango, hapo hapo kinaanza kuingia kitu kati yetu. Ah, fulani anaweza akasema, fulani anaweza akatoa siri. Tena kama limetolewa dau kwa jamani, ukweli mtu tukijua aliyemuua huyu hivi na hivi na hivi, mimi mwenyewe naanza kuingiwa na hofu. Hawa jamaa wanaweza wakatoa siri. Kwa naanza kusuka mpango wa kuwaua tena wale wawili. Naanza kusuka mpango wa kuwaua tena wale watu wawili. Yaani ndo sifa ya kunywa damu za watu. Yaani kitu chochote ukiweka damu, ujue ile damu inaendelea kulia, inaendelea kulia ardhini. Kwa hiyo wewe huku utaendelea kuwaua watu. Yaani huwezi kutafuta njia mbadala ya kawaida ya kuweka sawa, ya kuweka sawa kile kitu. Njia pekee ambayo inaweza kuweka sawa kile kitu ni mimi kukubali kwamba ni mimi ndo niliyemuua. Yaani nikikubali, full stop. Yaani unaona watu wote mio kwanza waga inatulia. Alafu kinachofuata ni nini? Ni taratibu zinazotakiwa kufanyika. Kwa hiyo unavyoona CCM wameua watu mwezi 29, wanazunguka, wanalazimisha, kuna yule waziri yule mama nani yule kipindi cha mwezi 29 yeye ndio sijui kuwa ni waziri wa afya. Walimtoa uhai. Hiyo iko wazi. Kwa nini walimtoa uhai? Kwa sababu ya kupoteza ushahidi.
Jenista Mhagama huyo.
Yeah, walimtoa uhai. Yaani ndio sifa ya damu. Ndio sifa. Ndio maana mpaka sasa hivi pia watu wote ambao wanakuwa shinikizo wanaweza wakaonesha uthibitisho wa aina yote kilichotokea, lazima muwaue, kwa sababu ile damu inaendelea kulia kulia kulia. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa CCM, never, msijidanganye kwamba taifa litarudi lilivyokuwa, haiwezekani. Mkitaka taifa lirudi lilivyokuwa, Samia na genge lako, Samia Chula Kiziwi na genge lako, kubalini kwamba mliua mwezi 29. Kidogo mtaanza kuona mambo yanaenda sawa, kwa sababu mkishakubali sheria itafuata mkondo wake na ni lazima muende kwenye mikono ya ICC. Sasa mnavofosi mnazidi kutambaza damu, inaendelea kulia chini ya ardhi. Sisi binadamu hatuna uwezo wa kumuumba mtu, mwenye uwezo huo ni Mungu peke yake. Kwa hiyo unapoingia majukumu ya Mungu ya kuua kiumbe ambacho wewe huwezi kukitengeneza, shida inaanzia hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ushindi upo lakini utateki time. Ushindi upo lakini utateki time. Kwa hiyo ni lazima tuwe wavumilivu.
Lazima tuwe wavumilivu, na ndio maana kila siku unaona kwamba mchujo unapitika, mchujo unapitika. Watu ambao wamekuja kwa sababu ya kitu fulani wataishia katikati, wataishia njiani, ili wabaki wale ambao wamejitolea kwa dhati na wana maumivu ya dhati kupigania hiki tunachokifanya hapa. Sasa ndugu zanguni, mimi huwa sitoki kuongea huwa sitoki kuongea, lakini naomba tu ni kwa heshima niishie hapa, ila nilichoongea hapo ni kwamba tusikate tamaa na tusirudi nyuma. Wale wote ambao tulionao tunaona wanaondoka, na hii kama mnaweza mkanisikiliza, kama mnaweza mkanisikiliza ndugu zangu, ninawaombeni. Najua kila mmoja ana maamuzi yake, hatuko hapa kuelekezana au kuambiana fanya hivi, hapana. Ila mimi ombi langu kubwa, wanaharakati, tuacheni kuzungumzia wanaharakati wowote, wanaharakati wowote ambao wameishia njiani, wameondoka, acheni kuwazungumzia, acheni, tunarudishana nyuma. Aliondoka aondoke kwa mapenzi yake, aliyebaki anabaki kwa sababu moyo wake unamwambia anatakiwa aendelee kupambana. Kwa hiyo wale wote walioacha, acheni kuwazungumzia, hawatufai wala hatuwahitaji tena kwenye hiki tunachokifanya. Kwa hiyo kama umeondoka, ondoka kwa mapenzi yako, kwa sababu hakuna aliyekuita, hakuna aliyekuita kwenye mapambano, ulikuja mwenyewe, ulikuja mwenyewe, ulikuja mwenyewe. Sasa kwa nini unakaa? Yani acheni kabisa kuwazungumzia hawa watu. Aliondoka aondoke, aliondoka aondoke, sisi tubaki hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni wote ambao mmenisikiliza, tusimamieni hapo, kwa sababu safari yetu bado ni ndefu sana, bado ni ndefu sana. Basi mimi niseme tu asante hosti kwa nafasi ulionipa. Naona brother Jimmy hapa anasema anataka kuongea,
Jimmy, tunahamia kwa Animo, ameandika maneno ya Kiarabu. Tunahamia kwa sababu mimi power bank imeshaniishia chaji tangia jana usiku, hatuna maisha yetu hapa.
You sleep over, eh? I know I look like I see you for
Koku koku koku, vipi hali? Ah, jamani, mimi nashusha hapa, watu tuhamie kwa Animo. Jimmy.
Constable Kenya.